Mwamba vunja zizi uingie uwanjani, natamba jijini, natamba mie. Kama kweli wewe mwamba, vunja zizi uingie uwanjani, natamba Machupa wani ndio mie. Naitwa Ashura Machupa, ukipenda malkia wa Kindengereko ama malaya wa sauti.
Pazito.
Maneno hayo.
Eh.
Ashura, mambo vipi?
Mambo poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Za siku,
Nzuri, sijui nyie.
Si wazima.
maisha yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri, namshukuru Allah.
Miaka mingi.
Miaka mingi hatujaonana kipenzi.
Zainab Machupa, unajua wako watatu eh? Kuna Zainabu, kuna Ashura, afu kuna Rahma.
Ndio.
Na Rahma.
Lakini sasa huyu ndo dada, huyu ndo dada mkubwa
Aha.
Ndo dada mtu ehe.
eh? Ambaye ugomvi ukitokea yeye ndo, yani yeye ndo kubwa la maadui.
We bwana we.
Anaongoza kikosi.
Kweli.
Mimi nakwambia, huyu alikuwa anachambana na shemeji yake, wanachambana kisa mdogo wake.
Ah ah.
Lakini mdogo wake alichokuja kukifanya, alipoachika wakamdoboa yule bwana, akarudi tena kwa mumewe.
Mambo ya mapenzi magumu, naambiwa wakigombana chukua jembe ukalime.
Anakwambia sasa hapo ndo alinawa mikono akasema mimi tena.
Eh?
Kwa sababu ndio kwenda kupigana, wanachambana ile mbaya na shemeji yake. Muache mdogo wangu na mnyanyasa mdogo wangu.
Hatari sana.
Yaani ule ugomvi anaubeba yeye.
Kwa hiyo ndo kubwa la maadui kwenye familia.
Na ukimchokoza mmoja anaingilia wote. Walivyo. Yaani ukimchokoza mmoja wanaingilia wote familia yao.
Wanapendana. Mashallah.
Wanakusuuza.
Eh?
Wanasuuza.
Hatari sana.
Hawana haja ya kumkodi mtu.
Eh?
Hivi Ashura, yani inakuwaje? Unajua kwenye familia nyingi mara nyingi kukuta watu ambao wanapendana kama nyinyi ni mara chache sana.
Ni kweli.
Unakuta labda misingi yenu ambayo mlilelewa na wazazi wenu ni misingi ipi? Mlilelewa katika misingi ipi?
Kikubwa niseme nahisi ni upendo tu. Hilo ndio kubwa ambalo linasababisha mpaka yani tumekuwa wamoja kupita maelezo. Yani upendo umezidi sana. Ehe, hicho ni kikubwa.
Mpaka mmekuwa kitu kimoja.
Mpaka tumekuwa kitu kimoja
Kwa hiyo ukiona ugomvi wa mtu amemchokoza ndugu yako huwezi kukubali.
We usithubutu. Asiwezi kukubali kikweli.
Mimi nataka kujua kuhusu hichi kipaji.
Ehe.
Imekuwaje ndugu watatu wote wana muziki tena mmeangukia kwenye muziki wa taarabu?
Wote wana muziki wa taarabu.
Taarabu.
Mm.
Mimi nahisi ni kipaji, alafu pia ni mzazi wetu wa kike huyu alikuwa ni mwimbaji, lakini yeye ni mambo ya asili.
Mama yenu.
Mama yetu.
Okay.
Mambo ya asili kwa maana ya taarabu asili au nyimbo za utamaduni.
Yani alikuwa anaimba tu nyimbo za asili za utamaduni.
Mm.
Alikuwa kwenye kikundi cha ngoma, si ndio?
Cha ngoma za asili, asili ya kwetu ya Kindengereko yetu merithi.
Ako mmerithi. Okay.
Kwa hiyo ni lini ambao mligundua mna kipaji na wote mkaamua kuingia kwenye muziki? Na pia nafikiri ingewezekana labda Rahma angekuwa kwenye labda taarabu, Ashura kwenye dansi, ikawaje wote mkaingia kwenye taarabu?
Labda Ashura yuko kwenye dansi, mwingine kwenye injili.
Ni kweli hicho ulichoniuliza.
Mm.
Hasa mimi mkubwa nilikuwa wa kwanza kuanza, kwa sababu nilikuwa na mambo mengi ambayo nilikuwa ninafanya ambayo ya mziki.
Mm.
Nilikuwa mimi naimba mashairi, ushanielewa, kwenye maharusi, kwenye mikutano iwe ya CCM iwe kafu, yani upinzani. Kwa hiyo kule ndo nilikuanzia haya mambo. Kwa hiyo nilipofika baadaye ndo nikaanza kuingia kwenye taarabu. Nilipoingia kwenye taarabu, mdogo wangu pia ananifuata, Zainabu, naye pia akapenda hiki ninachokifanyaje, ndio tukafanyaje, tukaanza kuingia katika tasnia ya taarabu. Sasa tumeingia sisi katika tasnia ya taarabu. Huyu wa mwisho naye pia kuona dada zake wote wawili tayari tushakuwa katika tasnia, na yeye akapenda, na sisi ndio akaingia. Kwa hiyo tukajikuta wote tuko katika fani moja.
Kwenye tasnia moja. Kusema kuna wenyewe imekaa muda gani kwenye game?
Kusema kuna wenyewe inafika miaka 6.
Ni nani alikutungia ule wimbo?
Aisee, nishamsahau mpaka tamtunzi.
Umemsahau mpaka mtunzi?
Kweli.
We katunga sini ya bachelor.
Senior au Senior Bachelor.
Ehe, nisamehe kakangu.
Na mashairi ya ule wimbo yanazungumzia nini hasa?
Katunga sini ya bachelor. Kusema kuna wenyewe.
Yanamzungumzia mtu gani? Maanake unapofanya shairi lazima unajua, unasema mimi nafanya hili shairi lakini nataka nimzungumzie huyu bata. Huyu bata labda ni mchafu, bata ana adabu. Kwa hiyo kuna aina ya njia za mashairi ambayo yanapita utayaweka kwenye ule wimbo.
Ndio.
Kusema kuna wenyewe ulimzungumzia mtu aina gani?
Yaani kusema kuna wenyewe nilimzungumzia mtu ambaye anapenda kuingilia vitu ehe, ndo ni vya watu.
Okay, vya watu.
Ndo nilimzungumzia humu kusema kuna wenyewe. Ehe, ndo nilimzungumzia mtu wa design hiyo.
Lakini wakati mwingine wewe unaimba na lugha ya kwenu, kuna namna unachanganya sijui na Kindengereko
Ehe, nachanganya ni lugha ya kwetu, nasema mjasiri hachi asili.
na umepitia msundo.
Na mliwekwa siku ngapi? Maana nilisikia hujachopekwa, sijui hujachopekwa. Hujachopekwa, sijui hujafanyaje, sijui. Kuchopekwa ni nini?
Kuchopekwa ni kufanyiwa kitu ambacho sio sahihi.
Okay.
Ndio ni kuchopekwa, ni lugha hiyo ya Kiswahili niseme ni kuchopekwa. Yaani umefanywa kitu ambacho hakikuwa sahihi.
Hivyo unaweza ukatupa kionjo cha huo wimbo? Hapo kuna wimbo uliimba afu ukaingiza hivyo vionjo vya kwenu. Si mwari, si vitu gani, mimi sikumbuki sawa sawa. Hem, tupe kionjo basi cha wimbo kusema kuna wenyewe. Tupigie vitu hapa. Pia umesahau? Haiwezekani.
Shemeji, wakati huo unaangalia huku kwanza tupate picha.
Haiwezekani bwana.
Kweli. Labda Nzi wa Kijani ndo naikumbuka.
Tupe basi Nzi wa Kijani. Unasahau vipi na ni wimbo wako?
We umesahau mpaka mtunzi.
Kwani hufanyi mazoezi, hufanyi kwenye show?
Ukishamaliza kunisema, niombe dua kwa Maulana, niwe mkamilifu kama wewe, asili yangu kupendwa, nimekoshewa mpendwa pendwa, mwafula jikaze na uzoe, una jidodo lina kuchukucha jidodo, naringia bahati yangu mwafula jidodo.
Hapo sasa. Ndio wimbo kusema kuna wenyewe, kuna hicho kionjo? Au hicho ni kipya?
Hicho pia.
Kipya. Hujaacha tu mambo yako. Nzi wa Kijani ulitungiwa na Captain Temba.
Na Captain Temba.
Alikusudia nini? Maana wimbo umekaa muda mrefu na mpaka leo bado una mashairi ambayo
Ule nyimbo bado unafanya vizuri. Yaani ni ule nyimbo ni nyimbo yangu ya historia kusema kweli.
ilikufanyia nini hiyo nyimbo? Ilikufanyia nini?
Nyimbo yangu ya historia imenitangaza. Yaani leo bila Ashura Machupa, ukimtangaza Ashura Machupa bila Nzi wa Kijani.
Okay. Ni Nzi wa Kijani.
Kwa hiyo hata kama nitaimba nyimbo 20, 30, 40 huko, lakini Nzi wa Kijani ndio top in town.
Mimi nikajua labda ule ambao mliimba watatu.
Hapana, Nzi wa Kijani.
Sijui hivi. Ule wimbo ulikuwa unasema nini ule?
Kichwa cha boti. Haki ya Mungu ya Rabbi.
Bwana mtukumbushe bwana, mimi nataka raha bwana. Kwanza tuanze na huo Nzi wa Kijani. Nzi wa Kijani alikuwa amefanya nini?
Nzi wa Kijani? Hapana, Nzi wa Kijani ni nyimbo tu. Sijajua mtunzi alifikiria kitu gani, lakini hey. Ya Mungu umi.
Ila wenyewe sasa hivi na shemeji yako si mnaelewana?
Nani Temba, tunaelewana vizuri mno.
Ushemeji si huwa haufi?
Ushemeji haufi, tunaelewana katikati.
Maana pale katikati miaka ile ilikuwa mnagombana, sio hata mlikuwa mnagombania nini?
Hamna katikati, si ndio ilikuwa sababu mdogo wangu.
Kwa hiyo ukawa hutaki na upendi yale mambo.
Mimi tena nikawa nimeingilia ugomvi wa mdogo wangu.
Ugomvi.
Sasa baadaye mdogo wangu kanigeuka karudi kwa mume. Kwa hiyo kurudi kwa mume, mimi basi nimebaki nimetahayari, uso umekuwa mdogo kapilitoni.
Kurudi kwa mume tena umetahayari. Kwa hiyo ikabidi tu muelewane na shemeji yako.
Basi tumeelewana.
Maana mlikuwa mnagombana jamani, mnachambana.
Hatari. Ile ilikuwa hatari.
Ila Zai umejua kumdhalilisha dada yako.
Umi. Kwa kweli dhaliliko.
Lakini muungwana akivuliwa nguo uchutama ukachutama, mwisho wa siku mambo yamekuwa sawa.
Uchutama, maisha mengine yanakwenda, mambo yamekuwa sawa. Namshukuru Allah kusema kweli.
Twende na Nzi wa Kijani bwana.
Kama kweli wewe mwamba, vunja zizi uingie uwanjani, natamba jijini, natamba mie. Kama kweli wewe mwamba, vunja zizi uingie uwanjani, natamba Machupa wani ndio mie. Nakuonea huruma we, nakuonea huruma we, nakuonea huruma. Maneno uliyosema yote nimeyasikia, nakuonea huruma. Kama unabisha we mtoto, uninyoe nywele zangu, unibakishe upara. Kutianga tianga mpongote, kuibalanga mikongo we, kuibalanga mikongo. Kutianga tianga mpongote, kuibalanga mikongo we, kuibalanga mikongo. Kijana mwenzenu mumpe pole, huyo kaumia, anahangaika kama Sadiki chizi, kwangu ataumia.
Kichizi.
We bwana we.
Jana mwenzenu mumpe pole, huyo kaumia, anahangaika kama Sadiki chizi,
Hapo.
Kichizi wataumi.
kwangu ataumia. We kutianga tianga mpongote, aibalanga mikongo we, aibalanga mikongo.
Umeona kuna namna ambayo ukiingiza lugha ya kwenu taarabu inavutia na inapendeza eh? Kwa hiyo kumbe sisi Watanzania tunakuwaga waoga tu.
Unaleta ladha fulani tofauti.
Una tofauti, lakini ni muziki wa taarabu na tuna, hata kama tuelewi kinachoimbwa, lakini kuna ile testi fulani ambayo imekuja.
Napata ni kweli.
Kichwa cha boti ndo nasema ndo ulikuwa ni ule wimbo mlimtungia nani?
Shusha boti.
Mlimwimbia nani? Manake mlikuwa kama mmeshambulia, yani huyu anashambulia.
Waliimba wote watatu.
Wote watatu ule wimbo.
Tulimba wote watatu.
Na kichwa chako cha boti sijui nini nini nini.
Wimbo una maneno.
Mazito.
Wewe alikuwa ametungiwa anajijua.
Maneno ni hatari.
Mimi sitaki hata kumtaja jina.
Kwa kweli wala sio uongo.
Wewe unamjua?
Haina haja ya kumtaja.
We nimseme?
Litakukuta jambo.
Hatari.
Mimi namjua. Sithubutu.
Aliwafanyaje kwani?
We ilikuwa soko mbingo bwana wewe.
Ilikuwa
We bwana taarab tamu bwana wewe.
Ilikuwa hatari sana sana sana.
aliwachokoza.
Taarab ilikuwa tamu.
Mkaamua kumshambulia.
Kwanza walikuwa kwenye bendi moja.
We.
Kitu ambacho watu walikuwa hawajui.
Ni kweli.
Walikuwa wote watatu kwenye bendi moja.
Bendi moja.
Baada ya kutoka hiyo bendi moja likatokea zogo ambalo haikueleweka shida ilikuwa ni nini. Kwa hiyo watu na dada yao tena maneno yakawa maneno. Maneno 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 maneno. Lakini mwisho siku hawa wakaendelea na yeye naye akaendelea. Si umeelewa? Sasa ule kichwa cha boti. Manake unaambiwa una msumari kama msumari si wa boti, si una vitu gani?
Mazito jamani.
Sijui unaambiwa mnenda naye mtupe kile kionjo kwanza, kile kionjo cha kuumiza kile, kwa sababu hao wenye kichwa cha boti huko mjini wako wengi.
Na tuna dakika 2 Umi, amalizie.
Kidogo tu alafu tunamaliza. Kichwa cha boti. Ashura una nini? Wewe si umepita madrasa wewe, umehifadhi Qur'an kifuani, juzuu 30. Leo naomba umesahau. Sasa mbona mumeo kashika tama tena?
Jamani kaongozana na mume wake. Sasa kila jambo akiona amesahau anamuuliza mume tena.
Anamuuliza mumewe, au ndo madeko tena.
Mungu,
Maana kwa kidogo tena naona hivi tena.
Eti.
Unadeka tena mwenyewe.
Nadeka kwa kweli.
Ewe. Na yani ni hivyo umekuja na
Mahaba
Basi Umi
mume wako.
mahaba mahaba mahabani.
Anajua maana nilikuwa na maswali yangu, bahati yake kaja na mume wake. Siwezi kuongea.
Na ndio maana nimekuja na mume wangu makusudi.
Anajua. Ndio anajua.
ulifanya makusudi?
Nilijua ataniuliza hayo maswali.
Sasa namuheshimu shemeji. Lakini leo pangekuwa hapatoshi.
Mungu ya Rabbi.
Sitaki kwenda kuvuruga mambo nyumbani.
Hakuna shida.
Mama.
Mimi habari zake ninazo na nalijua. Kunyamaza siwezi.
Tunamalizaje Umi? Tuna dakika 1.
Tunamalizaje?
Kumaliza.
Unatuachaje?
Mimi naacha na mchachuko leo.
Tuambie.
Mchachuko wa leo nazungumzia mashoga. Mashoga, jambo kubwa, shoga ukiaminiwa basi inabidi ufanyeje? Uaminike ama umuaminishe yule ambaye anakufanyaje, anayekuamini. Lakini leo shoga unakuwa kama shoga unakuingiza mpaka kwenye familia yangu. Maana unakuwa shoga ndugu. Ukishakuwa shoga ndugu, la kwangu linakuwa lako, lako lako linakuwa la kwangu. Mambo mpaka ya familia yangu utakuwa unayafanyaje?
Unajua.
Unayafahamu. Lakini kesho na kesho kutwa shoga wewe umekuwa shoga hatari. Shoga umekuwa shoga adui. Ya kwangu yote ukayatoa nje. Huo ndio mchachuko wangu wa leo na wanasema sio vizuri.
Safi.
Niru Shufa anasema shoga uyoga, Ahasha anasema shemeji pambe, Melina Saidi anasema jamani shemeji unatubania.
Shoga uyoga.
Sisi tumemaliza majirani.
Hatari.
Tutamwalika tena wakati mwingine
Yeah.
Kweli.
kwenye muda wa kutosha ili tuje tuzungumze.
Muda umekuwa mdogo sana, wala sio uongo.
Yes, tuna mengi bado.
Kuna taarab huko kuna vitu vingi.
Tuna mengi.
Natamani sana niongee na Ashura vitu ambavyo vinatokea huko, mambo ambayo yanaendelea.
Kabisa.
Sasa hivi watu wanapigana, nyimbo ikipigwa watu wamenyanyuka, wamepigana, watu wameharibu shughuli.
Ni kweli. Jana ni kweli hatari.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nadhani Ashura tutaendelea kuwasiliana, tutaendelea kufanya ili tuone sasa hii jamii yetu tunataka iende katika mlengo gani.
Ni kweli. Kuja kuvizungumza. Ndio. Iende. Sawa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.